Naitwa Doyo Hassan Doyo, katibu mkuu wa Alliance for Democratic Change ADC. Maoni yetu kuhusu swala la bajeti ya serikali ya mwaka bajeti ya nchi ya mwaka 2022 2023. Kwa maoni yetu ni kwamba bajeti hii imeuma na kupuliza. Ni kwa maana gani imeuma na kupuliza? Ukiangalia katika swala la elimu, serikali katika bajeti yake imeainisha wazi kwamba kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita hakutakuwa na ada ya kulipia masomo kwa wanafunzi. Yaani kutakuwa na elimu kusoma bila malipo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani nchi inahitaji kupata watu ambao wamesoma vizuri, kusio na vikwazo, Watanzania ambao ni maskini na ambao sio maskini, watoto wao waweze kusoma vizuri. Kwa hiyo kwa eneo hili unaweza kuona kabisa shabaha ya serikali ni kuweka mazingira mazuri kwa Watanzania waweze kupata elimu. Na ukiangalia faida ya eneo hili ni kwamba taifa lolote duniani lazima liwekeze katika swala la elimu. Elimu ndio kila kitu, elimu ndio kipaumbele cha mwanadamu. Hata Mwenyezi Mungu kitu cha kwanza kwa mwanadamu amesisitiza elimu. Kwa hiyo taifa ambalo linaweka mkazo katika kushughulikia masuala ya taaluma ni taifa ambalo lina shabaha ya kukua kwa uchumi, kukua kwa uelewa wa watu, kukua kwa demokrasia. Kwa sababu gani nazungumza haya? Mtu akiwa na elimu nzuri ambayo ameipata kwa mazingira rahisi, ni rahisi sana kujiajiri kwa sababu hakuwa na stress wakati anasoma. Lakini rahisi sana kukuza demokrasia kwa sababu atakuwa ni mtu mwelewa. Kwa hiyo eneo hili kwa upande wa serikali, chama chetu cha Alliance for Democratic Change ADC tunalipongeza sana. Lakini kuna malalamiko kwa upande wa pili, hasa bajeti ilipotamka kwamba kila Mtanzania aliyefikisha umri wa miaka 18 atalipa kodi. Hatujaelewa sasa inarudishwa kodi ya kichwa ya kwamba kila mwananchi aliyefikisha miaka 18 alipe kodi, au kodi hii ni namna gani? Kwa sababu mpaka sasa hivi Watanzania hata ambao hawana miaka 18 wanalipa kodi. Mfano, unapoenda kununua wembe au pipi, hii na pipi inahusu mtoto, biskuti inahusu mtoto, lakini bidhaa hii imeshaingizwa kodi wakati inakuja inatoka kiwandani kuja kwa mlaji. Kwa hiyo sasa hatuelewi serikali inaainisha eneo gani